Kwa majina ninaitwa Kedmon Mpondo, ni diwani wa kata ya Ipande, halmashauri ya Itigi. Ni diwani kijana kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Katika maadhimisho ya leo kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, leo tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu pendwa kabisa, Chama cha Mapinduzi. Chama hiki kimetoka mbali. Kwanza ni muunganiko kati ya TANU na ASP. Kwa hiyo kutoka mwaka 77 tarehe 5 ya mwezi wa pili mpaka leo hii tunafikisha miaka 46. Sisi kama vijana tuna mambo mengi na makubwa ya kujivunia kwa chama hiki, Chama cha Mapinduzi. Yamefanyika mambo makubwa, mapinduzi yako mengi, sekta ya kilimo, mifugo, afya, elimu, kila sehemu mabadiliko yapo makubwa. Ikumbukwe chama hiki ndicho kinaweka serikali kuwa madarakani, na sisi tunaenda kusimamia serikali kule kama madiwani, tunatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunajivunia mabadiliko haya makubwa yametusaidia sisi wengine madiwani vijana kuwepo katika system za uongozi. Zamani chama au wanachama walikuwa hawaamini katika vijana. Ndio maana leo tunaazimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana tunafanyia huku Kiomboi Iramba. Tunajivunia sana sisi kuwa sehemu ya hiki chama. Zamani ilikuwa ukiwa Chama cha Mapinduzi unaonekana primitive, unaonekana mshamba, unaonekana we kama mzee umepitwa na wakati, lakini leo hii tunajivunia hata hadharani kupita ukiwa umevaa hizi nguo za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mabadiliko makubwa, sisi vijana ni wakati wetu sasa tutumie fursa hii kuweza kuingia kwenye system za serikali, system za chama, kwa sababu chama hiki sasa hivi kinazidi kupamba moto tofauti na huko nyuma. Kwa vijana tulikuwa kama tumeachwa nyuma sana. Ongeza sana makamu mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu yetu dada yetu Rehema Sombi, kwanza kwa kukubali wito huu wa mkoa wa Singida kuwa mgeni rasmi. Sasa hivi majukumu yake ni ya kitaifa, lakini amekubali kuja kwenye mkoa wake kutuheshimisha, na sisi tunajivunia kweli kweli. Tulimchagua na huko kaenda kupanda zaidi. Kwa hiyo tunajivunia uwepo wake na leo kawa mgeni rasmi. Tunamshukuru sana, aendelee kutushika mkono wajumbe au wananchi wa mkoa wake wa Singida, atupe kipaumbele wana Singida zaidi. Wito wangu kwa vijana, tuendelee kukitumikia chama hiki. Chama hiki kina fursa nyingi, tusichoke katika kutumika ndani ya chama. Kila mmoja atawika kwa nafasi yake. Chama hiki ni sawa na anga. Kwenye anga kuna nyota ambazo kila nyota inawaka kwa wakati wake. Kwa hiyo kila kijana aendelee kutumika, wakati wake utafika na muda wake utafika, ataweza kupata mafanikio makubwa. Asante sana.